Ataelezea habari ya dereva Tanzania. Karibu ndugu yangu.
Mimi naitwa Minja, ni dereva.
Naam, bwana Minja.
Changamoto ambazo tunazokutana nazo ni nyingi, lakini kuna nyingine zinatatulika. Mimi kwa mtizamo wangu kusema kwamba kuibadilisha kwamba tuende katika kama wenzetu mataifa mengine yanavyofanya itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu mifumo iliyopo ni ile ile ya zamani. Ndio maana inabidi sisi kwa swala hili, mi kwangu mimi naona labda itakuwa gumu sana.
Kwa nini itakuwa gumu? Kwa sababu wewe una uwezo wa kutetea haki yako ya msingi.
Sasa kuna vitu ambavyo hatujataka kusema kwamba yani kuandamana ile kusema kwamba bana tunataka tuweze kutatuliwa matatizo yetu kutokana na mifumo ambayo ipo, na ndio maana nikawa nazungumza nasema kwamba hayati Mwalimu Nyerere alianzisha Azimio la Arusha ambalo lingekuja kutusaidia sisi ambao tunaokuja huku, kwamba linambana mtu ambaye hahusiki kwenye masuala ya uendeshaji kama transporter hizi. Sasa tukisema kwamba sisi tuseme kwamba tubadilishe, itakuwa ni ngumu sana. Yani labda lile Azimio la Arusha lingerudi, lingeweza kumbana wenye hivi vyombo vya usafirishaji.
Okay, nini tufanye sasa ili tuweze kupata mabadiliko kwa kipindi hiki, tukiachana na Azimio la Arusha ambalo ndilo unaamini tungefata hilo basi lingeweza kuleta mabadiliko kupitia Azimio la Arusha. Sasa kwa sasa ni wakati mwingine, kipindi kingine, tunazungumza ni awamu ya sita ya uongozi tangu uhuru wa nchi hii. Sasa leo nini tufanye sisi kama madereva wa Tanzania ili kupata haki zetu? Solution, Mr. Minja, karibu.
Mimi bwana, kwangu mimi naweza nikaona ni ngumu sana, kwa sababu kama dereva unamuita aje ufanye labda mahojiano.